Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, watazamaji wa Didas TV, leo ni siku nyingine tena tunazidi ku open mic kama kawaida yetu kwenye kipindi chetu, tunawavutia waya vijana, wasanii mbalimbali, mambo kadha wa kadha. Tunaendelea kuzungumza na wewe mdau, shabiki, mfuatiliaji wa Didas TV. Leo endelea kufahamu story mbalimbali za vijana wapambanaji kwenye industry na mambo kibao na story kibao utazipata hapa hapa Didas TV. Niite Das Jona. Upande wa pili nimemvutia waya, amekuja ku open mic za Didas TV, anaitwa Big Sadi, msanii ambaye anafanya vizuri sana na aliyetamba na wimbo wake wa Kiangara. Ni wimbo ambao umefanya vizuri sana sana kwenye industry yetu ya hapa US na sehemu mbalimbali za kidunia. Inakuaje kiongozi, uko poa?
Bana, poa, inakuwaje?
Yeah, mambo anasemaje?
Utawala kaka.
Yes, unatokea pande zipi? Uko wapi?
Bana, mimi natokea Wisconsin hapa Milwaukee.
Alright. Yes, wengi wanakufahamu kama Big Sadi. Hivi jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili ni Sadiki.
Sadiki nani?
Ilipo kwenye Big Sadi na maana tu nimefupisha ile Sadi nikachukua na Big nikaweka mbele basi ikawa Big Sadi. Ila anaitwa Sadiki Beshi.
Oh, why big kwenye majina yako? Hiyo big ina umuhimu gani kwenye majina yako?
Mimi naitwa Big Sadi, sio eti labda ni jina ambalo nimejipatia mwenyewe ila ni jina ambalo nimepewa na wasikaji. Marafiki zangu fulani wanipatia hilo jina toka way back huko mbali sana. Utotoni alinipatia jina la Big Sadi, so nikawa najiita jina hilo.
Yes, hapo nyuma umeachia ngoma yako ya Kiangara. Ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri, challenge nyingi ambayo ilimshirikisha Fighter. Nahitaji kufahamu historia ya ile ngoma ya Kiangara, idea ya kutengeneza kitu kama kile na ukaona Fighter anafaa kwenye ngoma hii ilikuwaje? Nipe historia kidogo.
Ngoma ile bana, ngoma ile ina historia ndefu sana. Cha kwanza kwenye ile ngoma kuna historia ambayo ni ya kweli. Sijui hapo unanisikia vizuri huko?
Yeah, nakupata kabisa, yeah, nakupata.
Sauti inatoka vizuri? Okay.
Ilikuwa historia ya kweli, historia gani?
Ngoma ile ina historia ambayo ni ya kweli. Cha kwanza, siku ambayo naiandika ngoma, kuna mtoto fulani hivi nilikuwa naye ambaye ngoma ya mtoto fulani nilikuwa naye kwenye mahusiano, so nikapatwa na mavibe, nikaanza kuandika ngoma.
Kwenye mahusiano? Yeah. Yeah.
Nilikuwa naye kwenye gari kipindi naandika ngoma, kaandika nikaandika nikaandika, ilikuwa imeandika ngoma ambayo imejaa kabisa mwanzo mwisho.
Okay.
Sasa nilipokuwa imeshaandika ngoma nikarekodi kwenye simu, nikawa najisikiliza mwenyewe, da, hii ngoma kweli inaweza ikaondoka hii, nikaitoa. Nikasema hapana, subiri hapa, inawezekana nikahitaji mshikaji, tukiungana na mshikaji fulani hapa, hii ngoma inaweza ikatoboa zaidi. So nikamfuata Fighter inbox yake ya Instagram, kipindi ambacho bado alikuwa yupo kambini bana, nikamfundisha ngoma kwa kitu fulani hapa nataka nifanye. Cha kwanza kabisa ile ngoma mimi nitaka tuifanye kama iwe ngoma ya huzuni kwa upande wangu.
Okay.
Nataka tuifanye ngoma ya huzuni, lakini idea zilivyokuja na vibe tulizozipata kutokana na maandishi tuliyoandika, nikasema hapana, tubadilishe ngoma, isiwe ngoma ya huzuni tu, ikaitwa iwe ngoma ya mapenzi. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yule mtoto wa kike nilikuwa naye kwenye mahusiano, tulikuja kuvurugana, mtoto akachukuliwa na mwamba mwingine huko, so ikabidi ile ngoma nitoe wakati ambapo sina yule mtu tena, na ile ngoma ilikuwa naiandika kwa ajili yake, so unajua. So nikampatia nani Fighter my idea, jamaa akasema okay, poa, idea ipo fresh. So hapa cha kufanya wewe angalia nini cha kunilipa hapa tuondoke naye. Kamlipaga mpunga wake, jamaa akaandika verse yake akanitumiaga, nikasikia, nikasema ah, humu umeua sana mwanangu. Kuna uandishi fulani nilikuwa nimeuandika, lakini kwa sehemu ilikuwa nimeikosea.
Ngoma ilikuwa imeshakamilika ila kuna sehemu ilikosea, nikasema hapana, hapa natakiwa nibadilishe kidogo. Nikamwambia kumbe wewe usubiri na mimi niingie studio ili nirekodi. Ushaona? Nikaingia studio nikarekodi vesi zangu mbili.
Mhm.
Mara ya kwanza tulirekodi ilikuwa ni vesi moja. Ilikuwa ngoma tu ya vesi mbili, vesi yangu na vesi yake, afu kule mwisho chorus nikamalizia mimi.
Yeah.
Ushaona? So nikaingia studio nikarekodi. Nilivyomtumiaga yeye Fighter akaikataaga mara ya kwanza.
Mhm.
Akasema hapa mwanangu, hapa kwa kitu kidogo umeharibu ambacho kipo tofauti na vile ulivyonitumiaga idea yenyewe. Kwa sababu idea si tunatumaga tu kwenye simu, unaweza ukajirekodi kwenye simu unaimba nini, mtumia mwenzako anasikia mashairi. Sisi wasanii tunaelewana kihivyo. So nikamwambia poa mwanangu, poa. Tabidi hapa nirudi studio ili nirekodi tena.
Yeah.
Alafu usikilize kama unyama utakaaje. Karudiaga studio, kamtumiaga Mwamba tena. Mwamba akaikataa, alikataga kama mara tatu hivi.
Mhm.
Ushaona? So ilibidi sasa niwe makini kwa sababu nilikuwa napoteza hela. Kipindi hicho nilikuwa bado
Haya, kwanza kabla ya kuendelea hapo hapo, why ulikuwa akizingua afu unatuma tena? Kwa nini hakuchange idea kutafuta msanii mwingine?
ni kwa sababu mimi nilihisi yeye ndo msanii ambaye anafaa, na pia alikuwa ameshaimba verse yake ambayo ilikuwa ni kali, nimeshaikubali tayari. Jamaa hapa anafaa sana ile verse yake.
Okay.
So nikasema huyo hapa ndo anafaa hapo. Natakiwa na mimi nijitahidi nitengeneze kitu ambacho jamaa atakifurahia. So unajua ni makolabo haya. Natakiwa mfanye kitu ambacho nyote wawili mmekifurahia.
Yeah.
Nishaona. So nikarudiaga studio tena. Kuna mshikaji fulani hivi maeneo ya Baltimore, Maryland kule nilipokuwa naishi zamani.
Mhm.
Kwa sababu hapa Wisconsin na kama ni miezi 8 tu nilikuwa naishi huko Maryland, Baltimore. So kaendaga kwa mshikaji wangu pale, nikapatia beat, nikamwambia kwa ngoma yangu hapa nataka nirekodi. Jamaa akasema poa, ni wewe tu. Nikarekodi, nikanyosha mistari yangu pale, nikahakikisha kila kitu kipo fresh ili jamaa sija akakataa tena.
Mhm.
So nika rekodi, nikamtumiaga jamaa ngoma, bana, mimi nimemaliza kurekodi hapa, so natakiwa usikilize ngoma, angalie kama unyama amekaaje hapo. So jamaa akawa ameikataa tena. Kwa sababu nilivyokuwa nimeiimba mara ya kwanza ilikuwa ni tofauti na ambavyo nilikuwa naiimba kwa mara ya pili au mara ya tatu.
Mhm. Yeah.
Ushaona? Na maana kwa mara ya kwanza ndio ilikuwa imenyooka sana. Muda huo nikakaga kimya kwa muda mrefu hivi kwa sababu kuna changamoto fulani za maisha nilizipitia, ikabidi nikae kimya kwanza. Nikaa nimenyamaza kama miezi mingapi hivi. Ile ngoma tulikaa nayo kwa muda mrefu juu. Ilikuwa ni kama miezi 7 hivi nipo zangu kimya tu nimetulia. Jamaa sikuwa namstua, sikuwa namjuza chochote kuhusiana na ngoma. Ila yeye alikuwa ananiuliza, "Eh bwana, ile ngoma umefanyeje? Takia tutoe ngoma. Ngoma ni kali ile, mashabiki wamekubali."
Yeah.
Maana yeye alikuwa ameshaifanyia kichallenge tayari kule TikTok. Alifanyaga kichallenge cha verse. Verse ya ile ngoma ya kwanza ambayo mimi nilirekodi ile. Yeye alikuwa ameshafanya challenge, alafu kule TikTok ilikuwa imeshaanza kuondoka kule.
Mhm. Okay.
Picha alikuwa ameshaanza kuruka naye. Kaambia bwana, basi poa. Mimi hapa kuna changamoto fulani za maisha ambazo nimepitia kwa vitu natakiwa nitengeneze kwanza. Kila kitu kikiwa fresh, alafu tutarudia kwenye mambo ya usanii. Maana ndo ilikuwa imetulia kabisa, nikaachana kwa mambo, na mambo ya usanii kwa muda huo. Jamaa akasema poa, basi mimi nitakuwa mvumilivu mpaka pale nitakapokuwa tayari. Basi kipindi hicho nikanunuaga vifaa vyangu vya studio hivi nilivyo navyo kwa sasa. Nanunua vifaa vya studio. Japokuwa jamaa yeye alikuwa amekubali ngoma, lakini kuna verse yangu fulani ambayo nilikuwa bado sijaikubali mimi, ambayo ilikuwa ni verse ya pili. Ile verse ya pili pale nilipokuwa nimeimba, yale maneno ya Kiingereza ambayo niliweka pale hayakukuwepo.
Yeah.
Nikachoraga mambo pale, kulikuwa na kivesi fulani ambacho yeye hakuwa anakikubali sana.
Nikachora maneno ya Kiingereza pale, alafu nikachanga na maneno ya Kibembe, yakaa kiunyama zaidi. Jamaa ndo akakubali sasa, akasema hiyo hapo ni unyama. Hiyo hapo nilirekodi kwenye studio yangu mimi mwenyewe, ushaona.
Mhm.
So tukachukuaga ile ambayo nilirekodi ya kwanza, ambayo nilirekodi ilikuwa verse ya kwanza na chorus, tukaweka. Ambayo nilirekodi mimi kwenye studio yangu ilikuwa ni ile verse ya pili, tukachanga, ndo ikaja ile ngoma sasa ya Kyangara.
Mhm.
Ndo jamaa kama
Okay. Kwa hiyo video, upande wa video mkasubiria mpaka aje, yaani ulikuwa unafahamu yupo njiani anakuja.
ushaona. Kwa upande wa video si eti labda nilikuwa namsubiri mpaka aje. Kwa upande wa video ni naweza nikasema tu ni bahati nzuri, Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga mambo yake. So sikuwa nategemea kama jamaa atakuja. Upande wa video nilikuwa napanga tushoot video kwa mazingira ambayo yeye yupo kule Afrika na mimi nipo huku.
Yeah.
Umeshaona? So bahati nzuri Mungu akasaidia, jamaa akapull up huku US, na alipopull up yeye kufika tu alikuwa na miezi michache, tukaitoaga ile ngoma
Okay.
nikai-release na video tukapanga kila kitu, kwa sababu si jamaa ameshakuwa huku, nikawa nimepanga, nikaandaa mambo yangu vizuri, nikamkatia jamaa ticket, nikamwambia pull up, jamaa akapull up, nikaenda kumchukua airport na tukaendelea na shughuli zingine za kushuti video.
Yes. Mhm. Oh, yes. Ngoma yako ilipokelewa vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri na ujumbe mzuri. Yes, Big Sadi anafanya music ili apate wanawake. Anapoteza muda tu, aache kabisa kufanya music. Mtu kama huyo unaweza ukamjibu kitu gani?
Kila mtu ana mtazamo wake na kuchukulia mtu mwingine.
Yeah.
Mi siwezi nikamzuia mtu asiongee chochote kila anachojisikia kwa sababu ni mtazamo wake. Mtu anaposema hivyo, labda kuna mwingine ambaye ananikubali na mwingine ambaye anakubali nina kipaji, sifanyi kwa ajili ya wanawake. Na maana kila mtu ana mtazamo wake, siwezi nikamzuia mtu asiseme chochote kile anachojisikia kwa sababu mambo ya music yana changamoto zake. Umeshaona? Kuna mtu atakubali afu kuna mtu ataukataa, na sio lazima ukubalie na kila mtu.
Mhm.
Mi jambo kama hilo nalichukulia kama vile ni kawaida. Umeshaona? Kwa sababu ni mojawapo ya vipengele ambavyo vinamsaidia mtu kuimprove.
Mhm.
So ukimsikia mtu anaongea jambo kama hilo, anatakiwa ukae chini ujitathmini, kweli mimi kweli nafanya hicho kitu anachokisema huyo mtu ni kweli? Mimi nafanya kwa ajili ya sifa za kutafuta wanawake au vipi? Au nafanya kwa sababu ni kipaji changu?
Mhm. Na wewe lengo la
Upande wangu kama mimi najijua nafanya kwa sababu ni kipaji changu, ila sifanyi kwa sababu ya wanawake.
okay. Yeah. Yes, na kitu gani unakiona wasanii wenzako wanakifanya alafu haukipendi kabisa kwenye industry?
Kitu ambacho nakiona wasanii wenzangu wanakifanya ni ile kulazimisha mambo ya
Alafu wewe kabisa ya ukimind ya ukipendi kabisa yani.
kitu ambacho sikipendi ni ile kulazimisha mambo ya kiki, wakati unajua kufanya kiki kwenye mziki kunategemeana na sehemu fulani ulioifikia ya mziki na level yako iliyopo.
Mhm.
Huwezi ukafanya tu kiki kwa sababu ni kufanya, wengine wanafanyaga kiki ili mziki uende.
Okay.
Cha kwanza, kiki inafanywa na wasanii wakubwa, wale ambao tayari wana numbers kubwa kabisa za watazamaji au wafuatiliaji. Umeshaona? So kitu kama hicho mi sikipendelei sana kwa sababu cha kwanza kinatufanya tuonekane kama vile hatupo serious na kitu tunachokifanya.
Mhm.
Ushaona? Natakiwa tufocus sana, tuimbe sana, tuandike sana, lakini unakuta mtu ameandika kitu cha kawaida lakini anatamani kiwe kikubwa kuzidi hata level yenyewe aliyopo. Ushaona?
Mhm.
Ina maana mtu anatamani apushi kitu kwa kuforce kiasi kwamba kile kitu alichokifanya sio kikubwa kivile. So hicho ni kitu ambacho huwa kinaniboa sana zaidi sana. Na kingine ni kwamba ni ile chuki tunaijenga sisi wasanii kwa wasanii.
Mhm. Chuki gani?
Ushaona? Chuki tunaijenga sisi wasanii ni ile ya kuoneana wivu. Fulani anakubalika sana na mashabiki.
Mhm.
Huyu jamaa siwezi nikampatia support yangu, vitu kama hivyo. Unakuta mwenzako wakati unatoa ngoma ya kwanza ulimtumiaga linki akakusupport, lakini ameona kama vile vitu vyako vinaanza kwenda sana kuzidi vya kwake, amejaribu kuachia kamba kidogo, sababu hataki mpite.
Mhm.
Ushaona baba? So vitu kama hivyo huwa vinaboa sana, na maana tunajenga chuki ambayo haipo na ambayo haitakiwi kwa maendeleo ya kazi yetu tunaifanya kwa sasa.
Mhm.
Ushaona?
Yes, na una ngoma ndani alafu inahitaji kolabo. Kati ya B Justin na K-Light, ni msanii gani ambao unaweza ukafanya naye? Alafu unahitajika ufanye na msanii mmoja tu.
Na ngoma ndani ambayo inahitaji collab, B Justin na Kela.
Yes, una ngoma ndani inahitaji kolabo. Alafu unahitaji ushirikishe msanii mmoja tu kati ya B Justin na K-Light. Yupi ambao unafanya naye?
Cha kwanza inategemeana na material atakayoandika wasanii hao wawili. Huenda naweza nikawatumia wote wawili, nikawatumia idea bana ya ngoma yangu hapa nataka nifanye, alafu nani atafanya maunyama zaidi.
Mhm. Ila hapo inahitaji umoja tu. Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Sio wasanii waga tunafanya kitu kama hicho, naweza nikawatumia wote wawili alafu wakasikia maunyama na nikasikiliza nani ataandika kitu ambacho kinaleta maana zaidi au kipi ambacho ni kikali zaidi ya mwenzie.
Mhm.
Wote ni wasanii wakubwa wanafanya vizuri, kila mtu ana perform kwenye upande wake, anafanya vizuri kwenye upande wake. So mimi kwa upande wangu siwezi nikabagua eti natakiwa nifanye na huo au nisifanye na huo. Naweza nikafanya na wote kwa upande wangu mimi, ila inategemeana na nani ameandika kitu kikali.
Mhm. Yes, na ndoto yako ni kufanya kazi na msanii gani mkubwa?
Nina ndoto ya kufanya na wasanii wengi wakubwa.
Ya kama yupi?
Hiyo ni ndoto ya kila msanii. Naweza nikataja msanii kama Chris Brown, msanii kama Diamond, pia wasanii wa Nigeria ni wasanii ambao nawakubali sana. Ushaona. Wasanii wa nyumbani kwetu Kongo kama kina Fally Ipupa, Innoss'B, wasanii kama waga natamani kufanya nao endapo nafasi itatokea,
Mhm.
kwa sababu najua sio rahisi, japokuwa Mungu anaweza akabless muda wote na ikatokea, lakini hao ndio wasanii ambao waga natamani nifanye nao kazi.
Mhm. Yes, na ukiangalia page ya Nelly wangu kuna lipi la kujifunza?
Mwili wangu mtu wa machozi sana.
Mm.
Nikiangalia peji yake na lipi la kujifunza?
Yeah.
Sidhani kama kuna chochote cha kujifunza kwa upande wangu mimi kama msanii, kwa sababu yeye anachokifanya yeye ni tofauti na mimi msanii. Content zake ziko tofauti na mimi. Ushaona?
Mhm.
Yeye ni content creator wa mambo mbalimbali, lakini mimi nafanya kwa ajili ya mziki tu. Ushaona? Content zangu hazipo kwa ajili ya comedy, hazipo kwa ajili ya mambo mengine, ila yeye huwa anaposti vyote, anaposti comedy, anaposti vichekesho vya aina yoyote, anaposti mziki, mziki huu mziki wetu, anaposti mziki wa gospel, yani vyote. Ina maana sidhani kama kwa chochote ambacho naweza nikajifunza kutoka kwa peji yake.
Mhm. Mhm.
Ila kwa vitu vichache ambavyo waga najifunza akiviongelea kwa ajili ya mziki. Ushaona?
Yeah.
So pale anapoongelea mziki ndo nakuwa najifunza, kumbe hapa natakiwa nifanye hivi, hapa kumbe nakosea kutokana na ushauri wa jamaa, sio eti labda yeye ndo mwenyewe anajua sana, hapana. Ila kwa vitu vingine huwa tunajitambua hapa amefanya kitu fulani, natakiwa nielewe ya kwamba hapa nimekosea kutokana na ushauri wa jamaa, kutokana na content za jamaa, hapa natakiwa ni improve kitu fulani. So vitu kama hivyo.
Mhm. Yes, vitu vitatu lazima uvizingatie ikiwa ndo first time yako unaenda kukutana na mtu ambaye labda hujawahi kukutana naye.
Cha kwanza huwa nazingatia heshima kwanza,
Mhm.
kutokana na tutakapopokeana na yule mtu, kwa sababu sijui kama ni mtu wa aina gani. Natakiwa niwe mnyenyekevu kwa mara ya kwanza ili nipate kumwelewa yule mtu. Natakiwa nizingatie muonekano kufuatana na mtu kama namjua au simjui.
Okay.
Natakiwa nizingatie muonekano, nitavaa kidesign gani.
Okay.
Ushaona? Nategemeana na yule mtu, kwa sababu kuna watu wanatakiwa uvae kiheshima zaidi kwa ajili ya kukutana nao, kuna watu wanatakiwa uvae tu kiusanii kama kawaida kwa ajili ya kukutana nao. Nategemeana ni mtu gani unaenda kukutana naye. Ushaona? So mimi ambacho naweza nikakizingatia sana ni muonekano, alafu natakiwa niwe mnyenyekevu kwa ajili ya kuelewa ni mtu gani ambaye naenda kukutana naye. Ushaona? So hivyo ndo vitu vichache ambavyo natakiwa nivizingatie mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi.
Yes, na ni vitu gani ambavyo huwezi ukalike kabisa Instagram?
Vitu ambavyo siwezi nika like. Cha kwanza mi na like vitu vya aina yoyote.
Okay.
Watu content ambazo huwa si like ni zile za watu kuposti matukio ya vifo. Vile vifo vya vitisho kabisa, unakuta mtu anachinjwa nini vile, waga si like. Ila vingine vyote kabisa mimi waga na like, mimi sina ubaguzi wowote wa content.
Okay. Yes, na upande wa music mwaka huu watu wategemee nini zaidi sana mashabiki zako na maandalizi yako vipi? Baada ya Kyangara uliachia ngoma kadhaa na Kyangara ndo ngoma ambayo imeenda viral sana. Una mipango gani kuhusu mziki na watu wategemee nini zaidi sana mashabiki zako kwa mwaka huu? Ndio hivyo unasogea sogea kufika mwishoni.
Mwaka huu naweza nikasema watu wategemee vitu vikali zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe sitegemei kuishia sehemu moja. Leo nimefanya kitu kikali, alafu kesho kutwa nikafanya kitu ambacho kimeboa. Hicho ni kitu ambacho kinaniboaga mimi kama msanii. Inanivunja nguvu mimi kama msanii. Mimi nategemea nifanye kitu kikali na vitu ni vikali zaidi. Cha kwanza, ngoma ambazo nilifanya hapo awali zilikuwa ni ngoma za kilugha, lakini mimi wasanii wategemee, I mean mashabiki wategemee mimi naimba ngoma za lugha yote ile, ikiwemo Kiswahili, Kiingereza, naimba Kiingereza, naweza nikaimba Kifaransa. Na maana wategemee ngoma za aina hiyo, naweza nikaimba Kiswahili, au naweza nikatoa ngoma ya Kifaransa, naweza nikatoa ngoma ya Kiingereza, I mean. So wategemee vitu ambavyo ni tofauti na content ambazo nilizitoa hapo awali, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nategemea kupanda na wala sio kushuka. Ushaona? Nategemea leo nifanye kitu kikali, kesho nitoe kikali zaidi, kesho kutwa nitoe kikali zaidi ya hicho kikali nilichokitoa, vitu kama hivyo. Ushaona? So wategemee nyimbo zinakuja.
Oh, yes. Yeah, yes.
Yeah.
Yeah, okay. Kabla sijakuacha uondoke na kuongea neno lako la mwisho, ningeomba uniimbie hata verse moja kwenye ule wimbo wako wa Kyangara. Hata verse moja ile tu.
Hata visimu.
Yeah. Ili nikuache time kabisa ufanye mambo mengine.
Sio yoyote tu. Okay. Ah, usuku bwaila mtima wa ya lubilo tabole bolema ta ulushike aulo bene bene ya unda mtima mashile meso oeshungwa ulongo na manwa wan belelo ondo tichungwa lusungo na uwawane mtema lumba kalobeno bochiwelema gongele wane mtema ine lumba kalobe ata bambo chelema, bambo chelema na unda angunda ine na unda na unda angonda twa unda na wane kyangara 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 toloche kyangara wobe kyangara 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 kyangara. Yeah, bwana
Wow, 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 umetisha sana, umetisha sana.
AFM Java Phone.
Big Sadi. Noma, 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 noma sana. Yes, neno lako la mwisho kabisa.
Na mshabiki wa Big Sadi, ni msanii wenu hapa, msanii wenu pendwa hapa kabisa, talented artist. Bwana, mimi ningehitaji muendelee kunisupport. Nina kazi nyingi ambazo zinakuja na ambazo zipo kwenye lugha tofauti tofauti. Mimi ni msanii ambaye nipo talented kwenye lugha kama nne hivi naimba. So mimi sitegemei lugha moja. Naweza nikaomba mashabiki muendelee kunisupport. Nina Nyimbo makali sana, madude makali ambayo nita drop very soon. Ila pia nina ngoma yangu ambayo nimeidrop inaitwa No Retire. So nikimaanisha hatutokata tamaa, hatutojiuzulu, vitu kama hivyo, na changamoto za maisha ambazo zinajitokeza kwa sasa. So ningeomba endeni kwenye YouTube channel yangu mka subscribe. Pia msiwe mnasahau kulike na kucomment, kwa sababu unapolike, unapocomment inanipa nguvu ya kufanya kitu kingine kikubwa zaidi, na inanipa ule motisha wa kusema kwamba kumbe shabiki yangu amelike hichi kitu, shabiki yangu hajalike. Unaweza ukaacha kulike ukacomment kama hujakipenda kile kitu. Comment yako itanipa ule mwangaza wa kufanya kitu ambacho nakitaka wewe, kwa sababu mimi ni msanii nafanya kitu anachokipenda wewe shabiki yangu. Kwa ningeomba endelea tu kunisupport vitu kama na hivyo. Nipo talented, mimi ni msanii ambaye najiamini, najua ninachokifanya, nina melody nzuri, najua kuimba, naimba vizuri, pia nazingatia mashairi.
Niseme asante kwa muda wako. Yes, watazamaji wa Didas TV. Nilikuwa na open mic na Big Sady, ni msanii ambaye ametamba sana na ngoma yake ya Kyangara ambaye inaendelea kufanya vizuri, bonge la melody, ngoma kali, ngoma ya kwenda.
Java Bond.
So endelea kupush industry, kusupport talent, vijana wanaopiga mwingi, wasanii, waigizaji. So endelea kufuatilia Didas TV kwa update nyingi kibao. Ukitufollow Instagram Didas TV, Didas TV Diaspora, au ukinifollow mimi kama Das John atakuwa umetisha kinoma noma. Yes bro, thanks sana kwa muda wako.
Bana, asante sana.